Naumia Kipesile kukuona uendi shule. Siku zote tu upo mtaani unazurura. Naumia kukuona ulali nyumbani na ujulikani unalala wapi. Kumuona mtoto pekee wa marehemu kakaangu hana mwelekeo. Nitapiga goti chini. Nitamuomba msamaha marehemu kakaangu kwa kushindwa kukulea kama nilivyomwahidi.
Mbona uko hivyo?
Haya mambo ya kawaida. Mpenzi wangu wa Kenya kasema nataka nione kwenye video call. Nikimwona mtu mwenye simu kubwa nimuombe. Akinitumia tu hiyo hela nanunua ilizi.
Kwa maneno haya machungu ambayo Kipesile ameyapokea kutoka kwa babake mdogo, basi tuna uhakika kabisa kwamba Kipesile anakwenda kuacha uchawi. Sasa kama na wewe ni mmoja wa mashabiki ambao mnaamini kwamba Kipesile anakwenda kuacha ushirikina, basi bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia ndio mwanzo mpaka mwisho, mwishoni utaacha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza, hatima ya Kipesile itakuwa ni nini. Tuliona kabisa kwamba Kipesile, kwamba babake mdogo tangu alipoongea na Doli kwenye ile simu ya mamake na kupewa location kwamba mamake na Kipesile yuko wapi, akawa amefika mpaka maeneo yale. Lakini Kipesile alipomuona basi akaweza kufanya ushirikina ambao anaweza yeye, akaweza kutengeneza chemchem ya ghafla sehemu ile mpaka babake mdogo na Kipesile akawa anashangaa kwamba chemchem hii inawezaje kuwa sehemu kama hii, sehemu ya makazi ya watu kama hivi. Basi akawa ameweza kufahamu kwamba kuna uwezekano kwamba watakuwa wamefanya ushirikina wao, kwa sababu tayari alishaambiwa na Kipesile kwamba mama yake pia ni mchawi. Sasa alipokuja kuona kwamba ameshindwa afanye nini, amekaa zake anafikiria Kipesile, ndipo ambapo anatokea na kuanza kumuuliza baba mdogo, unafanya nini huku na kwa nini huko hapa? Basi babake mdogo anaamua kumtamkia maneno magumu na makali Kipesile kwamba yeye basi atamwacha aendelee na mambo yake, lakini yeye atakachokifanya atapiga goti chini na kumwomba msamaha marehemu kakake, yani babake na Kipesile, kwamba ameshindwa kumtunza mtoto wake kama vile ambavyo aliahidi. Ni maneno fulani hivi ambayo Kipesile alimuingia sana na tuliona kabisa kwamba Kipesile alikuwa akibubujikwa na machozi pale ambapo babake mdogo alipokuwa anaongea maneno machungu sana ya kumuhusu kakake ambaye ni babake na Kipesile. Sasa Kipesile anakwenda kufanya nini maskini? Akiangalia upande wa pili ni kwamba babake mdogo kipenzi chake kilichobaki ni kwamba anaamua ku give up, anakata tamaa kuhusiana na yeye. Lakini pia upande wa pili kuna mama yake mzazi ambaye anahitaji usaidizi mkubwa sana. Babake mdogo hafahamu ni kitu gani ambacho kimemtokea shemeji yake, kwa maana ya mama yake Kipesile, na ndio maana anakuwa anaongea kwa namna hiyo. Kipesile atakwenda kufanya nini maskini? Atakuwa upande wa mama yake kwamba amsaidie mama yake mpaka apone, au atakuwa upande wa babake mdogo, kwa sababu ameshamwambia mama yake mara kadhaa kwamba asiende kumjaribu yule mzee na hakutaka kuelewa. Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu, kwa unavyomwona Kipesile, unadhani atakuwa upande wa mama yake au atakuwa upande wa babake mdogo? Andika comment yako hapo chini kwenye comment section ukiwa unaelezea kwamba Kipesile awe upande gani, unamshauri nini, au unaonaje kwamba Kipesile aache uchawi au aende akamsaidia mama yake baada ya hapo ndo aache uchawi. Comment yako ukihusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia hakikisha umesubscribe, umecomment kama nilivyosema, umelike na kushare kwa marafiki zako, aidha ni WhatsApp, Instagram, Facebook, na wao waje waache comment yao kuhusiana na kile wewe utakuwa umekiandika hapo chini kwenye comment. Tunathamini sana support yako shabiki yetu, na tunakuthamini sana wewe ukiwa kama shabiki yetu. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Bye bye.